Hongera kwa hichi ambacho umekipata na uongozi wa Moro Kids. Zungumza na Watanzania hichi ambacho umekipata kutoka kwenye uongozi wa Moro Kids na watu wa Morogoro kiujumla, ni kwa kiasi gani umefarijika nacho?
Kwanza awali yote nipende kuwashukuru viongozi kwa kutambua mchango wetu, lakini wao hawataki kutushukuru sisi, sisi ndio tunatakiwa tuwashukuru wao, kwa sababu kuna sisi ambao tumetokea mazingira ambayo kama sisi, kama mfano kama mimi nikitolea mfano mimi mazingira ambayo mpaka nimefika kwenye kituo wali push sana mimi mpaka kufika pale. Kwa hiyo hawataki mimi kunishukuru, mimi ndio nataka niwashukuru. Kwa hiyo nawashukuru sana na tunatamani waendelee kufanya hivyo walivyofanya. Kwa hiyo hivyo.
Leo mmecheza mchezo Moro All Stars dhidi ya Moro Kids All Stars. Ulikuwa uwanjani, umecheza kwa dakika zote 90, mashabiki wa soka wamekutizama pale, watu wa Morogoro wamekutizama. Ni kwa kiasi gani unafurahia kuona hichi ambacho mnakifanya baada ya misimu kutamatika?
Mimi naweza kusema kwamba ili imekuwa ni kama deni ambayo kila siku tunaliweka kwa mashabiki ambao pia wanatufuatilia. Kwa hiyo nadhani waendelee kutuombea, tutazidi kufanya kama hivi tulivyofanya na Mungu ataleta heri inshallah.
Ni mikoa michache sana tuzo kama hizi zinatoka. Onyesha tuone vizuri. Ukiacha mafanikio ya baada ya msimu na makombe ambayo huwa mnashiriki kupata, hichi kimetolewa binafsi na uongozi wa Moro Kids. Ni mikoa michache sana wanathamini wachezaji ambao wanatoka kwenye mikoa yao. Nyie kama wewe kama sehemu ya wachezaji wa mkoa wa Morogoro, unawaambia nini vijana wadogo wa hapa Morogoro ambao wanatamani siku moja kuwa kama wewe kwenye soka?
Kwanza niwaambie wasikate tamaa. Wasikate tamaa kwa sababu bahati nzuri kituo kishaonesha wachezaji ambao wametoka kwenye mafanikio, ambao mmoja wapo ni mimi mmoja wapo katika kituo hicho. Kwa hiyo waendelee kupushi, waendelee, wasikate tamaa, wawe na nidhamu nzuri, nadhani watafanikiwa na watafika malengo zaidi ambapo sisi tumefika.
Mzamiru, si mara nyingi huwa linafanyika hili ambalo limefanyika, na tumeona pia baadhi ya wachezaji wanafanya matukio kama haya. Wewe binafsi, jina ambalo uko nalo, ushaka kwenye mpira kwa muda mrefu, unacheza timu kubwa, tutarajie kuona ukifanya kitu kama hiki si tu Morogoro, pengine hata kwenye mkoa wa asili yako kwa maana ya Kigoma?
Na malengo yao kufanya, nadhani mwaka huu tulikuwa tumechelewa na mwaka huu matamasha yalikuwa ni mengi, kwa hiyo tulishindwa kufanya kwa sababu ilikuwa ni kustukiza. Naamini Mungu akituweka hai mwakani ndio tukafanya.
Wakati tunaondoka, msimu umeisha, tunatoka kidogo, lakini unaweza kuchagua kulijibu au kutolijibu. Msimu unaondoka, tunaona baadhi ya wachezaji kwa upande wa timu yako ya Simba wanaondoka. Erasto ambao umecheza naye kwa muda mrefu pia ameondoka. Una kipi cha kuzungumza? Una kipi cha kumwambia Erasto kwenye safari yake mpya ambayo anakwenda? Swali dume.
Swali dume, lakini naweza kusema kwamba kwa maisha ambayo tumeishi na Erasto ni maisha ambayo tunaishi na, yani ni mchezaji ambaye mimi nategemea kila siku niwe naye kwenye maisha yangu ya mpira. Kwanza ni mchezaji ambaye anajua sana mpira kiuhalisia, ni kipaji Tanzania ambacho tumepewa, yani ni amazing ukimwangalia Erasto anavyocheza hata mazoezini kwenye mechi, yani mchezaji ambaye unatamani kila siku kuwa naye. Kwa hiyo leo sipo naye, lakini namtakia kila la heri huko aliko, nadhani tutaonana inshallah Mungu akipenda.
Vipi kuhusu Nungu?
Jonas Mkude.
Yaani naweza kwamba ni vipaji ambavyo Tanzania tunavyo ambavyo kwa hivi karibuni hatukuwa navyo. Sijui huko nyuma kwa sababu wachezaji wa zamani mimi sijawaona. Lakini kwa kizazi changu ndo kizazi cha kina Jonas. Kwa hiyo nikiangalia talent ambayo wanayo, wana viwango vikubwa sana. Kwa hiyo naweza kusema ni hatua kwenye uchezaji wa mpira. Utafikia hatua hii, utakuwa hivi, utakuwa hivi, ndio kilichotokea.
Utamiss sana katikati ya kiwanja pale mko mna partner wote.
Of course, yeah, of course.
Bwana.
Mzamiru, mmekuwa na kiwango bora msimu uliopita, ukitazama kwenye Simba lakini pia kwenye national team mmekuwa mnaonyesha uwezo mkubwa sana kiasi cha kwamba safari hii mmekuwa kwenye categories zile ambazo za watu ambao wanagombania tuzo. Wewe binafsi kama mchezaji, ni kwa kiasi gani ile kuwepo tu kwenye kile kinyang'anyiro cha kugombania tuzo imekumotivate pengine ufanye vizuri kwa season inayofuata, na kwa sababu umekosa basi msimu ujao pengine wewe?
Ya, kwanza mimi kwenye kile kinyang'anyiro naweza kama sijakosa. Mpaka naingia pale kwenye ile top 4, top 6, top 5 naweza kama najihisi mshindi. Kwa sababu ukiangalia kwenye ligi tuna wachezaji zaidi ya, yaani kila timu ina wachezaji 30, nadhani tunafika wachezaji zaidi ya 100, nadhani tunafika zaidi ya 100. Kwa hiyo mpaka kuingia kwenye wale watano mimi najihisi mshindi. Japo mshindi ashapatikana, lakini mimi najihisi mshindi. Kwa hiyo nadhani msimu utaokuja mimi nitazidi kupushi kama ni nitakuwa, maana mshindi namba moja alipatikana. Kwa hiyo nadhani naweza nika mimi mwakani inshallah Mungu akipenda.
Labda pengine nini ambacho kimekufanya umekuwa bora sana msimu huu?
Ni kujituma na maelekezo kufuata makocha jinsi wanavyoelekeza, na wewe mwenyewe pia na malengo yako. Kwa hiyo malengo yangu ndio yamefikia kwa malengo haya.
Ili la kiungo punda unalipenda ili, eh? Umelipokea vizuri?
Nimepokea vizuri kwa sababu ndio lishakuwa. Kwa sababu anaona unachokifanya, kwa hiyo unakubaliana nalo. Yeah.
Naona unaendana kabisa na unachokifanya uwanjani, kiungo punda, yaani mwanzo mwisho.
Yeah, of course. Yeah.
Eh?
Mzangu kale chakula bwana.
Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.